Familia na wakazi wa kijiji cha Nyia huko Kogelo katika kaunti ya Siaya, nyumbani kwa mwenda zake mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Omondi Ogolla, inasikitikia kifo chake, kwani walikuwa wanamtarajia nyumbani wikendi hii kwa ibada maalum. Na kulingana na kakake marehemu Jenerali Ogolla, familia ilikuwa imepanga ibada ya kulifungua kanisa alilosaidia kujenga wikendi hii pamoja na sherehe za miaka 100 tangu kuzaliwa kwa baba yao Okech Ogolla, ila mipango yote sasa imetatizwa. Kakake Jenerali Canon Ezekiel Oduor anasema Jumapili hii wataandaa ibada ya maombolezi kumkumbuka kakao na wenzake. Aidha, wanasema jenerali ameacha pengo kubwa kwa wakazi na kijiji chao.
Today, yes. He was supposed to be in Kisumu, as we have said, and then come and join us here in preparation for that Sunday service of the consecration of the church. So when we heard that he had passed on in West Pokot when we were seated here, we were perplexed. Because ours, we are doing arrangements here for the 100 years from Mzee tomorrow, and also move to the church for consecration on Sunday. So it was a very big shock and a big surprise when we heard that he has fallen off with the helicopter. It's very shocking, and even up to now, we have not come to ourselves. We are here, but body-wise, we are not there so much.
Locally, you could not tell whether this man is really a general because he was a down-to-earth person. He will move freely, interact with everybody. Sometimes even when he's around, he would sneak to church and sit at the back without anybody realizing that the general is around. He was a man who was down to earth, a man of the people, a generous man. He would not like to see anybody missing something that he could offer.